Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu imewataka watumiaji wa maji wakiwemo mamlaka za usambazaji maji kulipia ada za matumizi ya maji. Wadaiwa hao sugu ni pamoja na wamiliki wa visima majumbani na mamlaka ya maji DAWASA ambayo inadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 1. Afisa maji wa bonde hilo Simon Ngonyani amesema bodi hiyo inashindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya kukosa fedha.
Kubwa ni pamoja na hizi mamlaka za maji mjini, yani Chaliwasa, Moruwasa, Duwasa na DAWASA. Sasa katika hao wengine malipo tunaenda vizuri, tunawashukuru kwa kweli na salamu ziwafikie hizo mamlaka zingine. Lakini inapofika habari ya DAWASA, hawa watu wali neglect kulipa, tunawadai zaidi ya 1 point something billion. Jana nilikwenda kwenye ofisi za DAWASA nikakutana na mkurugenzi wa fedha. Nina imani kidogo maana yeye ni mpya pale. Baada ya kuunganisha DAWASA na DAWASA. Tumekaa nao, nimeongea, amekuwa positive naye amesema kwamba haina shida, ataona namna gani. Tumekubaliana kimsingi, mengine siwezi kuyaongea, lakini tumekubaliana. Lakini unaweza ukaona sasa watu kama hawa ambao ndio wafaidikaji wakubwa wa shughuli zetu hizi za kutunza rasilimali za maji, unawadai bilioni 1.7 na nini, alafu hawa walioko ndani tuwaache tukawadai watu wa nje, haileti maana. Mimi naanza na hawa kwa sababu watoto wa baba mmoja mama mmoja, wote baba yetu ni mmoja. Kwa hiyo tuanze kwanza ndani, tuwe wa mfano. Nafikiri mmeelewa. Tunasema hizi ada zilipwe. Umuhimu wa ada watu watuelewe ni kwamba tunatakiwa kulipa hizi ada. Kazi yake kubwa ni kuendelea kufanya uhifadhi wa rasilimali ya maji, kwa maana ya kwamba moja, hiyo ada ikilipwa ndiyo inayotusaidia kwenda kufanya shughuli za uhifadhi kule juu. Nimetoa mfano mmoja, mto wa Ruvu unatoka kule milima ya Uluguru, inatakiwa ihifadhiwe kule, watu kule wanavamia, wanalima, wanafanyaje? Kwa hiyo sasa kazi yetu mojawapo niyo, lakini ya pili uhifadhi kwa maana ya kuzuia uchafuzi.
Aidha, bodi hiyo imewataka watiririshaji maji kutoka viwandani, mahotelini, nyumba za kulala wageni na vituo vya mafuta kupatiwa vibali kwa ajili ya shughuli hiyo.
Kwa kutaja tu, nikianza haya ambayo ni sugu, kuna matumizi ya viwandani, kuna matumizi ya majumbani ya kawaida kwa maana ya visima, lakini pia kuna hawa ambao wenzetu hawa ambao ni wamepewa mamlaka ya kusambaza maji mijini, mamlaka za maji safi na taka na usafi wa mazingira. Tunazo kadhaa kwenye bonde letu. Kwa mfano kuna DAWASA, tuna Chaliwasa kwa maana ya Chalinze pale, tuna DUWASA kwa maana ya Dodoma, tuna MORUWASA kwa maana ya Morogoro. Hawa pia ni wateja wetu ambao pia na wenyewe tunawapa vibali na wanatakiwa walipie vibali vyao kwa maana ya maji wanayochukua.